Tuwaone wakiwa kwa mstari ya mbele waongoze maandamano, tuamini kweli anataka kufanya maandamano na anataka kutetea Wakenya. Akuje na bibi yake na watoto waongoze ili tuamini kweli anataka kufanya maandamano. Lakini kama vile Bernard amesema, sababu Bernard ni wa Mathira, tumetoka kijiji moja. Tumeambia polisi wakae kando kidogo, sababu tumeona ni kama kuna kitu inafanyika. Wednesday, sisi vijana kama vile wazee wetu walipigania uhuru wa Kenya hii na uhuru ukapatikana, na ndio maana tunajivunia kuwa na uhuru wa Kenya hii. Sisi Wednesday tutalinda mali yetu isiharibiwe. Hata wewe governor na askari yako ya rungu mkae kando kidogo. Sisi vijana tumejitolea. Wednesday tutatokea tukiwa na vijana hapa akina Medho na wale wengine akina Ronaldo, tuchunge mali ya Wakenya na ili mali ya Wakenya isiharibiwe tena. So tumwambie Raila Odinga, Wednesday mzee, ujitayarishe, hautabishana na polisi, utabishana na sisi vijana wa nchi hii ili tulinde nchi yetu.
Hii mambo mnasikia ya maandamano, it is not maandamano because of issues about economy. Hii mambo ya maandamano is a political issue. Kama ni mambo ya economy ama bei ya chakula, bei ya chakula ilikuwa kubwa juu zaidi wakati wa handshake. Unga ilikuwa 250. Sasa imeteremka imekuja 170, 150. Sasa kama alikuwa anataka maandamano angeenda hiyo wakati. Mimi nataka waulize, na kuna mtu amesema hapa, Bernard, hii mambo ya maandamano is a political issue. The solution is political issue. The solution is politics. Maandamano ikija, kuna wale wanataka kuharibu mali ya wenyewe. Wacha pia sisi ambao tutaki maandamano tutokee tuchunge mali yetu.
Hii shetani imekataa maombi, hii shetani sasa inataka kiboko. Wakati Yesu aliingia kanisa, akapata watu wanafanya biashara kwa kanisa, aliona sasa hii pepo imekataa ile ya maombi, hii ni ya ile kiboko. Andũ aitũ nĩ mũkwenda ngoma tũmĩkũmithie na gĩboko? Nĩ mũkwenda tũkũmithie ngoma na kiboko? Nyinyi ni nyinyi mlichagua rais. Tulitoka sisi wote tukamshika mkono tukampea kura. Sasa hii vita si ya rais wa Jamhuri ya Kenya, ni ya Wakenya wote. Mimi nikiwa msichana mdogo tukisoma GXC tulikuwa tunasoma Raila na tunasoma Martha Karua. Martha Karua ile kura alipata kwa Kirinyaga hata haijafika 1,000, na huyo mama anaongoza kina mama hapa Nairobi kuja kuharibu Nairobi. Nĩmũgwĩtĩkĩra? Ona MCA ũrĩa wagwĩte mũno Kirinyaga ndarĩ na kura nini gũkĩra Martha Karua, na no ũrenda gũkũ gwathana maandamano. Sisi tumekataa mambo ya maandamano.
Hawa watu wa maandamano, huyu mzee wa kitendawili, mimi namwambia apende asipende, atakunywa hii dawa ya uongozi ya William Samoei Ruto hata ikiwa chungu. Mkumbuke alikuwa kwa hiyo serikali ingine na ni atuhurire muno. Sasa bado anataka ati maneno ya handshake. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani na hiyo ni ngumu. Ama mnataka handshake nyinyi? Mnataka handshake? Kwa hivyo msione kama William Samoei Ruto ati amenyamaza ati kwa sababu anaogopa Raila. Hapana, ni kwa sababu alikuwa anampatia nafasi aone kama atatulia, na ndio akapanga mpaka maneno ya bipartisan. Raila tena amekataa maneno ya bipartisan, na juu anaona William Samoei Ruto ata succeed, ndio unaona wanatuletea shida. Koguo muthie na mbere na gutuhoera, na nĩ tũroigire ira nĩ tũrarĩ na mũcemanio na president witũ, tũrauga ngoma itũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo.
Ninawaomba tukemee mapepo na matendo mbovu yale yanaongozwa na Raila, na hakuna tena kuzunguka kutaja kusema mtu yule yule. Tafadhali naomba Wakenya wote na haswa youth. Youth pale mko na mnaniangalia mimi MP wa Njoro. Nenda leo hii ukajiangalie kwa kioo, ujiangalie uso na ujiulize kwa nini unatumiwa vibaya. Kwa nini unatumiwa kumwaga damu? Na anayetumia watoto wetu kumwaga damu ni sababu hana nia nzuri na nchi yetu. Kabla hatujazaliwa tulimkuta bado ndio huyo, na mpaka saa hizi bado tumepoteza watoto wengi. Hii wiki imeisha, na pole sana pia kwa maafisa wetu police officers. Wameng'ang'ana wawezavyo, pia wameumia.